Chanda chema huvishwa pete, na ukiwa mchapakazi mzuri basi kila mtu atataka kukukimbilia. Maneno haya yanadhihirishwa na mazungumzo kwa njia ya simu baina ya Kansela Angela Merkel wa Ujerumani na Rais John Magufuli yaliyojikita kuimarisha zaidi uhusiano wa nchi hizi mbili. Katika mazungumzo hayo, Merkel amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji ikiwemo kupambana na rushwa na kuimarisha miundombinu. Kufuatia mafanikio hayo, Merkel amesema Ujerumani itawaleta wafanyabiashara watakaowekeza katika maeneo mbalimbali ya kuimarisha uchumi ikiwemo kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea ambacho kitakuwa kikubwa kuliko vyote barani Afrika. Merkel amesema Ujerumani imedhamiria kuunga mkono juhudi za ujenzi wa viwanda hapa nchini na kwamba ana matumaini kuwa kiwanda kikubwa cha mbolea kitakachojengwa Tanzania kitasaidia kuongeza kipato cha wananchi na kuimarisha kilimo nchini na nchi nyingine za Afrika. Ametoa wito wa kuimarishwa kwa tume ya kudumu ya pamoja ya ushirikiano na amemwalika kwa mara ya pili Rais John Magufuli kutembelea Ujerumani, ziara ambayo itatanguliwa na ziara ya mawaziri wa Tanzania kukutana na mawaziri wa Ujerumani. Kwa upande wake, Rais John Magufuli amemshukuru Kansela Merkel kwa kumpigia simu na kueleza dhamira yake ya kukuza zaidi uhusiano wa Tanzania na Ujerumani, na amebainisha kuwa Tanzania itahakikisha inajenga mazingira mazuri katika maeneo yote ya ushirikiano yakiwemo biashara na uwekezaji. Rais Magufuli amempongeza Kansela Merkel kwa uongozi wake wa zaidi ya miaka 13 akiwa kansela wa Ujerumani na amemhakikishia kuwa Tanzania itadumisha na kukuza zaidi ushirikiano huo kwa manufaa ya pande zote mbili. Mapema hii leo Rais Magufuli amekutana na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao wamezungumzia ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Qatar na dhamira ya kuhakikisha ushirikiano huo unaendelezwa na kukuzwa hususan katika masuala ya uwekezaji katika gesi, madini, utalii na miundombinu ya barabara, bandari, nishati, reli na huduma za kijamii. Rais John Magufuli amemshukuru Sheikh Mohammed kwa kuja hapa nchini pamoja na ujumbe wa wawekezaji wenye dhamira ya kuwekeza nchini Tanzania, na amemuomba ampelekee salamu za shukurani kwa mtawala wa taifa hilo la Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kwa kuendeleza uhusiano na Tanzania. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Qatar, Sheikh Mohammed amemshukuru Rais John Magufuli na serikali yake kwa kuendelea kushirikiana na Qatar katika masuala mbalimbali na kubainisha kuwa Qatar inathamini uhusiano huo.